Manyoni, na tuelekee sasa katika habari nyingine. Tunaomba juhudi za makusudi zinahitajika kutoka serikalini na kwa wananchi ili kugeuza shughuli za sanaa kupata hapa nchini kuwa kitovu cha ajira kwa vijana na kuhakikisha sanaa inakuwa sehemu mojawapo ya kuletea pato taifa kwa wasanii wenyewe, na hivyo uwapo wa sheria madhubuti kulinda haki za wasanii, jambo ambalo litapewa kipaumbele, basi linaweza likageuza na kuleta mageuzi ya kiajira. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo ulitolewa na Dr. Charles Ruyembe alipokuwa anatoa mchango wake wa kongamano la kujadili umuhimu wa kuipa kipaumbele sanaa kwa ajili ya kuleta ajira, kipato na uchumi kwa wasanii wenyewe na serikali, kongamano lililofanyika katika ukumbi wa mikutano wa British Council na kuhudhuriwa na wasanii mbalimbali na viongozi wa idara za serikali zinazohusika na sanaa. Amesema ajenda ya Tanzania ya viwanda inayohimizwa na serikali inaweza kutimizwa kwa upande mmoja na kundi la wasanii kwa kuchechemua viwanda vya kutengeneza vifaa vinavyotumika kwenye sanaa.
Uchumi unaotokana na tasnia za ubunifu. Sasa ni vipi tasnia hizi za ubunifu zitachangia ajira, lakini uchumi katika nchi yetu? Tunapotazama creative economy tunasema inahusu, ni concept ambayo inahusu creative assets potentially generating economic growth and development, or else it's promoting social inclusion, cultural diversity and human development, or else interacting with technology, IP and tourism objectives. Na mwisho tunasema it's a set of knowledge-based economy activities, and at the heart of creative economy is where we find the creative industries.
Sanaa za maonyesho zimefikisha mahali, zimefisha zile taratibu za zinazotakiwa, kwa sababu kazi yoyote ya sanaa unaweza ukaifanya kuwa biashara, lakini msingi wake mkubwa kazi biashara ya sanaa yenyewe imejikomboa, kwa sababu ni lazima iwe na upya.
Sekta ya sanaa ina vijana watu wengi sana wameweza kuingia, lakini bado hatujaona matokeo yake katika ajira, na nafikiri.
Ni Kibwana Dachi.
Naam, taarifa hiyo inahitimisha habari za michezo na burudani, lakini usisahau hapo kesho ni UEFA finali zake. Macho ya wapenzi wa soka usiku wa saa 4 utaelekea Madrid huko Hispania kutazama fainali kati ya Liverpool na Tottenham Hotspur kutoka timu zote zikitoka Uingereza. Naam, ndivyo ninavyohitimisha habari za michezo na burudani. Jina langu naitwa Saidi Makala. Mimi nikutakia usiku mwema na wikendi njema. Usikose kuangalia vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.